Kama ulifuatilia vizuri party ya 707 pamoja na baby shower ya Tanasha Donna, bila kusahau I am Zuchu, siku ya asante ambayo Zuchu alifanya juzi kati hapa pale Mlimani City kutoa asante kwa mashabiki wake kwa kumpokea vizuri. Kuna mrembo mmoja ambaye ametrendi sana kutoka kwenye hayo matukio matatu ambayo nimekutajia hapo. Huyo mrembo anaitwa Jihandi. Huyu ni mwanamitindo ambaye kiukweli kabisa amekuwa akionekana kuwa mpya kwenye industry hasa ya mitindo, lakini uwepo wake na mazingira ambayo huwa anatokea huwa inazua maswali. Alipotokea kwenye 707 watu wakawa na maswali sana baada ya kuona comment za dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz, bila kusahau Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kitu hicho kilipelekea watu kuhisi kwamba huenda Jihandi akawa ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Hizo ni tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mrembo huyo. Sasa mrembo huyo bana ameweza kufanya interview, exclusive interview na SNS Simulizi na Sauti, ambapo alizungumza na Chris pamoja na Sky. Aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz, lakini hapo awali kabisa aliulizwa kwamba nani ambaye alimwalika kwenye hayo matukio ambayo amekuwa akitokea. Nafahamu kwamba WCB ni loyal family fulani hivi ambayo kikweli kabisa kupata mwaliko wake basi lazima uwe na direct contact na wahusika. Na Diamond Platnumz, as you know, ni msanii mkubwa, ni mtu mkubwa sana, so kupata mwaliko wa kuhudhuria kwenye issue yake basi lazima kuwe kuna kitu nyuma. Na kwa upande wake Jihandi amesema kwamba mialiko kama baby shower pamoja na 707 alipata kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini kwenye tukio hili la juzi la Zuchu kuna mtu ambaye ni mwanafamilia, mtu wa karibu kutoka kwenye cycle ya Diamond Platnumz alimwalika kwenye tukio hilo na aliweza kuhudhuria. Alipoulizwa jina la mtu ambaye amemwalika, Jihandi amegoma bwana kutaja. Lakini pia Jihandi amesema kwamba si kweli kwamba yeye na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kama watu ambavyo wanadhania.
And so ukoje na Diamond?
No, it was not.
Ukoje?
It was just somebody within the circle.
Yeah, okay.
I can't say exactly who, but somebody within the circle, yeah.
Oh yeah. Okay. So ukoje na Diamond, like urafiki, ukaribu?
Well, I would say we know each other because we're in the same industry, and he's somebody I respect very much.
Okay.
He's very humble, he's a nice person and very hardworking, so I do respect and admire him. But we're not as what people think we are. Let me just clarify that.
Yeah.
Yeah.
Jihandi amesema kwamba Diamond ni mtu mzuri, ni mtu mmoja mzuri sana. Hivyo ukaribu wake na yeye kwa sababu tu wapo kwenye sanaa moja, wapo katika tasnia moja, hivyo inamfanya kuwa karibu na Diamond Platnumz. Yeye ni mwanamitindo, Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaimba, lakini tunajua kwamba wanamitindo na wasanii ambao wanaimba actually kuna vitu huwa wanashare. So pengine unaweza kumuona Jihandi kwenye video moja ya Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekisema hapa. Diamond Platnumz ni mtu mzuri, lakini pia hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Pengine kukutana kwao wamekutana kwenye kazi, we don't know actually. Lakini pia Jihandi aliulizwa kuhusiana na status yake hasa ya mahusiano, na kwa upande wa Jihandi amesema kwamba yupo single, na kama ambavyo nakumbuka kwamba Diamond Platnumz pia yuko single, amesema kwamba yuko single na sasa hivi hataki tu kuingia kwenye mahusiano kama kuingia, anataka kuingia kwenye mahusiano aingie kwenye ndoa kabisa, sio tena masuala ya kudate na mtu anachana naye anazaa naye anachana naye. So hayo ndio majibu ya Jihandi ambapo alipiga exclusive interview na SNS, ambapo mengi sana amefunguka. Unaweza kutembelea YouTube channel ya SNS kuangalia mahojiano kwa urefu zaidi ambayo amefanya Jihandi. Big shout out kwa Sky kupitia Simulizi na Sauti ambao wamesababisha kupata hii exclusive interview na bidada anaitwa Jihandi, au sio? Endelea kukaa nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ.